Haleluya. Basi tukaweze kwenda kulisikia neno la Bwana, na baada tulisikie neno la Bwana, nikawa nina tafakari nilipokuwa niko hapa majira yale ya kuanza maombi yetu, maana maombi yetu tunaanza masaa yale ya saa 10. Nikawa katika yale ya kutafakari Mungu hapa madhabahuni, nikasema kanisa la Bwana hakika inastahili tukaweze kumwabudu Mungu wetu, kumpenda na kumwishia. Nilipokuwa niko hapa madhabahuni, nikawa na tafakari President na Mungu. President anatawala nchi ya Kenya peke yake, lakini Mungu anatawala dunia nzima. Na nikaona kile kibali ambacho Mungu amempatia mwanadamu. Hebu unapotaka kumwona president sahihi, Bwana Yesu apewe sifa, inaweza gharimu hata muda mwingi sana. Jina la Bwana apewe sifa. Lakini nikawa hapa, Roho Bwana akawa ananiongelesha, na hili jambo nimesikia kunyenyekea na kusikia kumuhimidi Mungu wangu na kusikia kudumu katika njia za Mungu. Can you imagine, president anatawala Kenya peke yake, Mungu anatawala mataifa yote na dunia, lakini wa kumfikia haraka katika president na Mungu anayetawala mataifa na dunia yote, ni nani anaweza kupatikana kirahisi? Kanisa la Bwana ni Mungu wa mbinguni, na Mungu mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, kupitia kwa gharama Yesu aliyegharamika kuchinjwa, hata kumnunulia Mungu watu, kabila, lugha, jamaa na taifa. Kupitia kwa gharama hiyo ya wokovu tumepatwa upatanisho wa kuweza kumfikia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayetawala dunia nzima na mataifa yote. Amekuwa rahisi kumfikia na kumpatia mahitaji yako, kumpatia mambo yako. Kama jana nilikuwa hapa madhabahuni, nilikuwa naombea mtu mwingine, Bwana akaweza kushuka kumponya. Can you imagine? Yaani tumepata kibali cha kumkaribia Mungu na kumpatia mahitaji yetu, na Mungu anasikia, anashuka na anatenda. Lakini imekuwa ngumu kuweza kumfikia rais wetu, president. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. President wetu wa nchi ya Kenya ni ngumu kuweza kumfikia na kumuona, labda hata kama pengine ulikuwa na issue ya mahitaji, kuweza kumpatia mahitaji labda nchi ya Kenya. Jina la Bwana apewe sifa. Lakini Mungu mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, tumepata kibali kupitia kwa huyu Yesu. Ametupatanisha na Mungu, kumfikia Mungu kirahisi na kuinua mikono yetu na kumuomba na Mungu kusikia na kutupatia mahitaji yetu. Si kabla niseme tu neno la Bwana, kanisa la Bwana, kabla niseme neno la Bwana, sijui kwa haya maneno nimeyaongea, sijui kwa moyo wako umeyapokea na ukahisi vipi. Wakati nilipokuwa niko kwa madhabahu nikawa na tafakari hivi, nimesikia kunyenyekea, nimesikia kushuka. Can you imagine? Yaani ngumu kumfikia president wetu wa nchi yetu ya Kenya, lakini ni rahisi kumfikia Mungu anayetawala dunia nzima na mataifa yote. Anastahili Mungu wetu. Si tusimame tu kanisa la Bwana, na popote ulipo mtu wa Mungu, tuinue tu mikono yetu kabla niseme neno la Mungu. Tuimbe tu wimbo unasema, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Hakika kweli huyu Mungu anastahili. Kama tumepata kibali kumfikia Mungu anayetawala dunia nzima na mataifa, na ni ngumu kumfikia rais wetu Kenyatta wa nchi ya Kenya. Yaani ni ngumu kumfikia, ni ngumu kumuona, ni ngumu. Lakini angalia kibali ambacho tumepata cha kumkaribia Mungu wa milele, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Sijui nani anaweza tuongoza na huo wimbo tu, alafu niende kunena neno la Bwana. Tuseme tu wastahili Bwana kupokea sifa na utukufu. Huu wimbo usiuimbe kama vile unauimbaga kawaida, kama vile unauimbaga kila siku. Naomba tuuimbe tofauti. Anastahili. Yaani can you imagine, eh?
Anastahili. Yaani tumepata kibali kwa Mungu anayetawala dunia, Mungu anayetawala mataifa yote. Na president wetu wa nchi ya Kenya amekaa 10 years katika nchi ya Kenya. Mimi mwenyewe nikiwa hapo sijawahi kumfikia, hata kumsalimia, hata kuongea na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hata labda pengine kuna watu wako hapa hawajawahi fikia 10 years. Twamuona kwa TV, twamuona kwa mikutano, twamuona kwa meeting akiongoza nchi ya Kenya, akienda vizuri mpaka muhula wake unaenda. Bwana Yesu apewe sifa, unaenda kuisha. Jana nikawa naangalia TV, nikawa naona kwamba kuna walikuwa mahali kwa ajili ya heshima ya ule muda ameongoza nchi ya Kenya, anapewa heshima. Bwana Yesu apewe sifa, anapewa heshima na akatoa speech pale. Twamuona kwa runinga, twamuona kwa mikutano, hata kama nikuja anakuja anapita, wow. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini angalia sasa hivi tuko madhabahuni mbele za Bwana, tunamwinulia Mungu mikono yetu, tunamwambia mahitaji yetu. Jana nikawa naombea mtu hapa ni mgonjwa sana. By the way, tulipoomba Mungu akashuka na Mungu akamuinua, sasa ni mzima. Yaani imekuwa ni ngumu kumfikia president wa rais wetu tunayempenda wa nchi ya Kenya. Ngumu. 10 years sijamuona, sijamsalimia na sijaongea naye ana kwa ana. Lakini can you imagine hiyo 10 years kila saa namkaribia Mungu. Oh, namkaribia Mungu, nampa mahitaji yangu, namwambia mahitaji yangu. Mungu anashuka, ananiponya, ananibariki, ananiinua, ananifanikisha. Yaani namfikia. Jamani, anastahili. Hebu tupate mtu mmoja tu aseme wastahili. Tuimbe tofauti huu wimbo. Karibu. Oh, hallelujah. Laiti ungesonga karibu. Thank you Jesus. Oh, rimama mashakarababu rabababu. Oh, rimama mashakarababu. Jesus, wastahili Bwana, wastahili. Wastahili Jehova. Oh Yesu, wastahili Baba, wastahili. Hey. Wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Haleluya! Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya! Anastahili sifa zote na utukufu. Tupate kukaa sasa. Mungu wetu anastahili kupokea sifa zote na utukufu. Can you imagine? Hata leo pia masaa haya alfajiri na mapema tumepata kibali cha kumkaribia na kuinua mikono yetu kumwambia anastahili na kuweza kumpatia Mahitaji yetu asubuhi ya leo. Kuna watu wako hapa watampatia Mungu mahitaji yao. Mungu atasikia, atashuka. Kama ni mahitaji ya uponyaji, utapokea uponyaji. Kama ni mahitaji ya kazi, utapata kazi. Kama ni mahitaji ya baraka, utapata baraka. Anastahili Mungu wetu anayetawala dunia yote na mataifa yote kupata kibali mbele zake na kumkaribia kusema neno. Anastahili. Hakika Mungu anastahili. Hakika Mungu anastahili. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu alikuwa ananiongelesha asubuhi, ati Mungu anayetawala mataifa yote na dunia yote, tumepata kibali kupitia kwa huyu Yesu aliyechinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kabila, lugha, jamaa na taifa. Tukapata kibali kwa hiyo damu ambayo Yesu aliyotununua. Kupitia kwa hiyo damu tukapata upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Leo tunamkaribia Bwana. Jamani, Mungu anastahili. Mungu anastahili. Ukimwomba pesa anasikia, anakupatia. Ukimwomba uponyaji anakupa. Ukimwomba nyumba anakupatia. Ukimwomba gari anakupatia. Maana amesema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango 15 mstari wa 7, amesema nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Hatutawekewa mpaka wa kuomba. Maandiko yanasema ombeni lolote. Can you imagine president wetu wa Kenya anayetawala, anayetuongoza, President Kenyatta, akwambie omba lolote utakalo, niombe lolote utakalo. Bwana Yesu apewe sifa. 10 years sijamkaribia hata kushikana mkono kumsalimia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. 10 good years. 10 good years. 10 good years. Lakini can you imagine vile Mungu tunamkaribia? Jamani, si tumpende Mungu. Jamani, si tumuishie Mungu. Can you imagine Mungu angekuwa hivyo sasa? Hatuwezi kumkaribia, hatuwezi kumsongelea, hatuwezi kumwambia mahitaji yetu na shida zetu. Hebu uliza jirani, tungekuwa wapi? Wengine wangekuwa wamekufa. Haleluya. Wengine wangekuwa hawako. Can you imagine wewe ni mgonjwa, hauna wa kumkaribia na kumwambia mimi ni mgonjwa uniponye, mimi ni mgonjwa unitakase. Yaani Mungu angekuwa kama mwanadamu. Yaani Mungu angekuwa kama president. Jina la Bwana kwa sifa. Hatuwezi kumkaribia, hatuwezi kumsongea. Hata leo ukitaka kumuona, weke appointment. Hiyo appointment inaweza enda miaka yote na iishe kabla haujamfikia. Lakini Mungu wetu, tumpende Bwana wa mabwana, kanisa la Bwana. Ninapofikiria mambo mengine, yani najikuta tu nikishuka na kunyenyekea. Nasikia tu nishuke ninyenyekee. Kama si Mungu jamani, kama si hichi kibali cha kumkaribia Mungu. Ati wewe ni mgonjwa mpaka ufanye appointment. Unataka kumuona Mungu mpaka ufanye appointment. Wengine wangekufa hata kabla hawajakaribia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine sasa wangekuwa kwa attack, kwa shida. Lakini Mungu wetu ni Mungu. Hakika Mungu anastahili. Tumpendeni Mungu, tumwishie Mungu, tumwabudu Mungu, tutembee na yeye, tumkumbatie, tuishi na yeye kwa sababu anastahili. Haleluya, kanisa la Bwana. Na ndio maana nipitie neno hili nikienda kwa ujumbe wangu wa siku ya leo katika kitabu cha Ayubu ambao nilimsoma jana, kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Sikia vile Ayubu anaongea. Anasema hivi: utamuomba yeye naye atakusikia. Utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako. Huyu ndiye Ayubu ambaye nilimuongea jana. Can you imagine? Yeye mwenyewe huyu mtumishi wa Mungu ana ushuhuda, ame witness, na ndiposa ndio anaongea na kanisa la Bwana kwamba utamuomba Mungu naye atakusikia. Yeah? Utamuomba Mungu naye atakusikia. Hebu ambia mtu aliye karibu na wewe, mwambie hicho ni kibali. Mwambie omba.
Kanisa washapata kibali, mlango uko wazi, lakini bado wengine wamelala, hawawezi kumkaribia Mungu kumuomba. Huu ni mlango ulio wazi wa kibali. Utamuomba Mungu naye atakusikia. Kanisa la Bwana, si tumuombe Mungu wetu na yeye atatusikia. Huyu Ayubu kitambo afikie kuongea hili neno kwamba utamuomba Mungu naye atakusikia. Mungu wake alimsikia huyu Ayubu. Mungu alimsikia huyu Ayubu. Na ndio Ayubu hakunyamaza na hili neno. Mungu akamtumia mtumishi wake Ayubu kutuambia asubuhi ya leo, tutamuomba Mungu na yeye atatusikia. Ayubu ni nani? Nikawa nimemweleza jana na leo pia nitaongea juu Ayubu. Maandiko yananena Ayubu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Mkamilifu, mwelekevu, mtu aliyeamua kumcha Mungu na kujitenga na uovu. Huyu ndiye Ayubu ninayemzungumzia. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Naomba tukaweze kukaa kama vile mtumishi wa Mungu, mtu mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia jirani, mwambie kwa hicho kibali cha Bwana, situepukane na uovu. Tumpende Bwana, tukae kama vile Mungu anataka tuwe. Jina la Bwana pewe sifa. Maana wakati unakuwa kama vile Mungu anataka uwe, utampendeza. Haleluya. Maandiko yanamnena Ayubu ambaye amesema utamuomba Mungu na yeye atakusikia. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kanisa la Bwana, nimekuja kuambia asubuhi ya leo kwa Mungu ambaye amenituma katika neno lake, tuepukane na uovu, tumche Bwana. Haleluya. Jina la Bwana pewe sifa. Tuepukane na uovu, tumche Bwana. Na katika hali ya kusimama hivyo, maandiko kama nena Ayubu kitambo nimefikia neno hili ambalo anasema utamuomba Mungu naye atakusikia. Tukamuona jana Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu, mtu ambaye ni mkamilifu, mtu ambaye aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu, lakini katika hali hiyo mabaya hayakumwacha kumwandama. Tukaona kwamba maandiko yakamnena alikuwa ni tajiri katika upande wa mashariki, yeye alikuwa ni tajiri mkubwa. Haleluya. Akatambulikana kwa mifugo aliyokuwa nayo na akawa ni tajiri mkubwa sana. Lakini maandiko yanasema hivi, katika kuwa mkamilifu, mwelekevu, mmoja kumcha Mungu na kuepukana na uovu, mabaya yanayotokana na ule mwovu shetani yakamwandama. Utajiri wote ukaisha, kila kitu kikaisha, akabakia yeye. Na yeye pia maandiko yanamnena akawa ni mgonjwa mpaka hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona rafiki wake wa karibu ambaye ni mke wake akamwambia, mkufuru Mungu ufe. Jina la Bwana apewe sifa. Bado unakuwa mkamilifu hata katika hali hii. Lakini maandiko yanasema Ayubu hakumtenda Mungu dhambi katika kinywa chake, hakunena mabaya juu ya Mungu. Ndio maana mstari huu ambao nimesoma, mlango wa 22 mstari wa 27, katika hayo mateso mazito Ayubu aliyapitia, mateso mazito Ayubu aliyapitia, maandiko yanasema Ayubu bado akaendelea na Mungu. Hapo mahali nilikuwa nasoma ni mlango wa kwanza, mlango wa pili, matatizo mengi ambao Ayubu aliyapitia, lakini Ayubu akasimama na Bwana mpaka mlango wa 22 mstari wa 27. Ayubu anasema utamuomba yeye naye atakusikia. Wewe uliye ni mgonjwa, wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye unataka kufanya biashara, wewe ambaye una mahitaji, ipo neema Bwana ameifungua kwa ajili ya kanisa lake. Utamuomba Mungu na yeye atakusikia. Kitambo Ayubu afikie kuongea neno hili, hakika alimuomba Mungu na Mungu akamsikia. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu akamsikia. Ayubu alimuomba Mungu na Mungu akamsikia. Naye Anaongea maneno haya kwa ajili ya kanisa ili kuambia kwamba yupo Mungu, ukimwomba atakusikia, kwa sababu yeye alikuwa katika hizo attack, lakini Mungu akamsikia. Jina la Bwana pewe sifa. Naomba tusome kitabu cha Ayubu mlango wa 42. Angalia hapo moja maneno ya Ayubu ambao anayaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu anasema mstari wa pili, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Asubuhi ya leo maneno haya yaliyotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Ayubu, nataka tujifundishe nayo. Makusudi ya Mungu hayataweza kuzuilika kwako. Kama Mungu ameamua kukubariki wewe, ngojea, ngojea. Katika kitabu cha Zaburi inasema kwamba wanaomngojea Bwana hawataaibika. Mngojee Bwana, na katika kumngojea Bwana, Bwana atayatimiza makusudi yake ya kukubariki na kazi nzuri, kukubariki na biashara. Labda pengine ulikuwa umefikia kuolewa ama kuoa, itafika hiyo siku Bwana atakubariki na mume, Bwana atakubariki na mke. Kile kinatakikana, ngojea, ngojea, maana wanaomngojea hawataibika. Haleluya, kanisa la Bwana, ngojea, Bwana atakubariki, maana makusudi ya Mungu mpaka yatimie kwako katika jina la Yesu. Ayubu huyu huyu ambaye aliyekuwa amesimama kumcha Bwana na majaribu mengi yakamtokea, lakini akasimama katika imani. Leo anatuambia maneno haya, tunasoma maneno haya ambao aliyanena wakati huo. Jina la Bwana pewe sifa. Naye Mungu ndiyo yule jana, leo na hata milele. Mpaka leo aliyafanya kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, anaweza kuyafanya kwako unayenisikia kijana, anaweza kuyafanya kwako unayenisikia mama, anaweza kuyafanya kwako unayenisikia mzee, katika jina la Yesu. Maana ndiyo yule jana, leo na hata milele. Anasema hivi, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Shetani hawezi kuzuia makusudi ya Mungu kwako. Mapepo hayawezi kuzuia makusudi ya Mungu kwako. Wachawi, nguvu za giza, ushirikina, chochote kile ambacho kimeinuka kuwa kikubwa katika maisha yako, Bwana amenituma asubuhi ya leo nikwambie makusudi ya Mungu lazima yatimie kwako katika jina la Yesu. Hakuna chochote kinachoweza kusimama na kuzuia makusudi ya Mungu ambao ametaka kukutenda katika maisha yako. Toka katika hofu asubuhi ya leo. Toka katika roho ya uoga asubuhi ya leo. Shetani amekwambia utakufa. Hautakufa kabla makusudi ya Mungu hayajatimia kwako katika jina la Yesu. Hata roho ya mauti haiwezi kuzuia makusudi ya Mungu asitimie kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana hata kama uko ICU sahihi, Bwana anaweza akakutoa hapo. Makusudi ya Mungu lazima yatimie, utoke hapo ICU uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi, kanisa la Bwana. Bwana anatuambia makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Wewe uko hapa, mwamini Bwana asubuhi ya leo. Ni nini unataka kwake? Mwamini, inaweza. Bwana anaweza, maana makusudi yake hayawezi kuzuiliwa, lazima yakatimie kama vile amepanga. Mtumishi wa Mungu Bwana akamtumia kunena maneno haya ili akafanyike kwa baraka kwa ajili ya kanisa la Bwana. Najua ya kuwa waweza kuyafanya mambo yote. Najua ya kwamba unaweza kuyafanya mambo yote. Hebu amini neno hili. Jua ya kwamba huyu Mungu tulikuwa tunamuongea mwanzo, ambao tumepata kibali kumkaribia. Anza kufahamu sahihi katika imani. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Ona kansa ikipona, ona TB ikipona, ona ukimwi ikipona, ona kidonda ndugu kikipona, ona hiyo hali ngumu umeipitia katika maisha yako ikiondoka, maana Mungu anaweza kufanya mambo yote. Haleluya, kanisa la Bwana. Ukimwi uko katika mambo yote. Hiyo pressure na kansa na mambo yote. Jina la Bwana barikiwe. Umetembea katika hali ya kutafuta kazi, haujapata kazi.
Moyo wako umesononeka, moyo wako unaumia, unajiuliza mimi nitaishi maisha gani? Bwana Yesu apewe sifa. Jipe moyo asubuhi ya leo, kanisa la Bwana. Huyu Mungu anaweza mambo yote. Hebu chukua hili neno, anza kumwamini Mungu kwamba anaweza mambo yote. Uko hapa hauna kazi. Baada ya ibada hii tukimaliza, vuka, enda town, bishi, anza kuuliza kazi. Jina la Bwana barikiwe. Anza kuuliza kazi, chukua tu ya imani. Ukienda na neno hili kwamba naamini Mungu wangu anaweza mambo yote. Mungu wangu anaweza kunipa kazi. Hata kama shetani anakuonyesha utaenda wapi, utabisha, enda. Umeona gate ni kampuni, gonga, askari atakufungulia. Jina la Bwana pewe sifa. Utapata kazi. Ayubu anasema ninajua Mungu wangu anaweza mambo yote. Wakati unakaa katika hiyo line ya imani, hata ni rahisi na vyepesi Mungu kushuka na kukutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu akasema najua Mungu anaweza mambo yote. Ayubu yule yule, ng'ombe zimeenda, mtu mmoja amebaki kuleta habari. Ayubu yule yule, punda zote zimeenda, mtu mmoja kuleta habari. Ayubu yule yule, ngamia zote zimeenda, mtu mmoja kuleta habari. Ayubu yule yule aliyekuwa tajiri pande za mashariki, akajulikana na taifa hilo, wakati huo akabakia bila kitu. Sikia hii neno naongea. Najua Mungu anaweza mambo. Najua Mungu anaweza mambo. Na huyo anayeongea, ng'ombe zimeenda, ngamia zimeenda, punda zimeenda, kondoo zimeenda, mbuzi zimeenda, amebakia zero. Alafu mwili wake umepigwa na maradhi. Maandiko yanasema alikuwa anajikuna na kigae. Bwana Yesu apewe sifa. Bali ni jiwe, anajikuna na jiwe. Huyo mtu, sikia haya maneno anaongea. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Amini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Amini Mungu. Hata kama ni jambo ambalo shetani anakuonyesha limeua mama yako, ama limeua baba yako, ama limeua ndugu yako mmoja, unajua shetani anakuambia vile ndugu yako alikufa ama vile mama yako alikufa na hiyo hali. Na hiyo hali ndio sasa iko kwa mwili wako. Hayo maradhi ndio sasa kwa mwili wako. Shetani anakuonyesha na wewe unakufa. Sikia, chukua ile neno asubuhi ya leo. Ayubu akasema, najua Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaweza mambo yote. Jina la Bwana barikiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Napomaliza dakika hizi 15 tuwe mbele za uwepo wa Bwana, napoenda kumalizia maombi yetu. Naomba nisome hapo hapo 42 mstari wa 10, mstari wa 10. Nisome mstari wa 10. Jina la Bwana pewe sifa. Angalia Ayubu aliyesema, najua kwamba Mungu wangu anaweza mambo yote. Jina la Bwana pewe sifa. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kufanya nini? Kuzuilika. Jua kwamba Mungu anaweza mambo yote na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Naomba asubuhi ya leo, shika hili neno popote ulipo. Uko ndani ya nchi ya Kenya, uko nje ya nchi ya Kenya, haijalishi ni mambo gani unapitia katika maisha yako, lakini shika neno hili. Najua kwamba Mungu anaweza mambo yote na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Huo ni mlango unaofungua na kumpatia Mungu nafasi aingie. Kama ni magonjwa ayaondoe. Kama ni kazi akubariki. Kama ni hali yote ngumu ulikuwa unapitia, Bwana aiondoe. Lakini kwanza amini. Najua kwamba Mungu anaweza mambo yote na makusudi yake haiwezi kuzuiliwa. Baada ya Ayubu mtumishi wa Mungu kujua hivyo, mstari wa 10 unaniambia hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Baada ya Ayubu kujua kwamba Mungu anaweza mambo yote na kujua kwamba makusudi yake hayawezi kuzuiliwa, alipokaa na hiyo imani, maandiko yanasema Mungu akambariki mara mbili ya zaidi alivyokuwa. Sasa maandiko yanasema pande za mashariki, yeye ndio alikuwa mdosi, yeye ndio alikuwa boss, yeye ndio alikuwa tajiri mkubwa.
Sasa angalia, Mungu anambariki mara mbili ya vile alivyokuwa. Haleluya, kanisa la Bwana. Hebu tusimameni napoenda kumalizia maombi yetu. Mungu anambariki mara mbili vile alivyokuwa, mara mbili vile alivyokuwa. Ule utajiri aliokuwa nao, Mungu anambariki mara mbili. Inawezekana katika jina la Yesu. Kama Mungu amenena maneno haya mazito, mimi ninajua asubuhi ya leo, nataka niseme hivi, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Mimi ninajua katika nchi yetu ya Kenya, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kufanya tupate viongozi wazuri, viongozi walio na hofu ya Mungu ndani yao, ambao wataongoza nchi ya Kenya na kuiweka katika nafasi ya heshima, hata kuheshimika kwa mataifa ya nje, hata kuheshimika kwa dunia, nchi ya Kenya. Najua Mungu anaweza mambo yote. Anaweza kuonekana wakati huu amani kabla ya uchaguzi na amani hata baada ya uchaguzi. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Na makusudi ya Mungu, nataka kanisa la Bwana tuombe hivi. Makusudi ya Mungu katika nchi yetu ya Kenya hayataweza kuzuilika. Haleluya. Nasema makusudi ya Mungu katika nchi yetu ya Kenya hayataweza kuzuilika. Kama Mungu amekwisha panga president ni yupi ataingia mwezi wa 8 tarehe 9. Halo, hata pakafanyika vipi, hata pakaenda vipi, kama ni wizi uwepo usiwepo, kama ni ulaghai wote usiwepo usiwepo, makusudi ya Mungu hayataweza kuzuilika katika nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Makusudi ya Mungu ya president kupatikana hayataweza kuzuilika katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hivi kuna president wanne katika nchi yetu ya Kenya ambao wanagombania kiti cha president. Katika hawa president wanne, yule ambaye Mungu amemchagua ndio makusudi yake. Hey! Haleluya, kanisa la Bwana. Yule ambaye Mungu amemchagua, makusudi ya Mungu hayatazuilika kwa wizi, hayatazuilika kwa ulaghai, hayatazuilika kwa njama zozote zisizojulikana za siri, hayataweza kuzuilika. Kama Mungu amekwisha kupanga katika hao wanne wanaong'ang'ania kiti cha president ni yupi? Halo, halo. Kama Mungu amekwisha kupanga katika hao wanne ni nani? Makusudi ya Mungu yatalenga hapo kwa jina la Yesu. Yatalenga hapo katika jina la Yesu. Kwa hivyo hatutakuwa na hofu, na mimi sina hofu, maana ninajua Mungu wangu anaweza mambo yote katika nchi ya Kenya, na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Wale magavana wote ambao Mungu anataka waongoze Kenya, makusudi ya Mungu atatimia. Seneta wote ambao Mungu ametaka waongoze Kenya, makusudi ya Mungu atatokea. Women rep, makusudi ya Mungu atatokea, atatimia. Haleluya. Wabunge, makansela wote katika nchi ya Kenya, makusudi ya Mungu yatatimia. Nataka tuombe hivi. Twende mbele za Bwana, kanisa la Bwana. Tumia huu muda sasa. Ombea nchi ya Kenya. Tumwambie Bwana makusudi ya Mungu yatimie kwa nchi ya Kenya. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana makusudi yako yatimie. Oh, rima mama shaka rababu. Rima mama shaka rababu. Maka kakarababu, rima mama shaka rababu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, angalia mtumishi wako Ayubu jinsi alivyokuwa Bwana mwelekevu na mkamilifu mbele zako, mtu aliyekucha na kujitenga na uovu. Angalia Bwana aliyopitia mazito na magumu. Leo hii Bwana tunasoma maneno ambayo Ayubu aliyosimama nayo Bwana kwa msimamo, akitangaza na kusema, najua ya kwamba Mungu anaweza mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika, kwani Mungu ulimtendea, Mungu ulimbariki. Neno lako linasema katika mali zote kumwondokea na utajiri, ulimbariki mara mbili ya vile alivyokuwa. Na ndio maana Bwana ana prove katika neno lako kwamba anajua wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na makusudi yako haiwezi kuzuilika.
Baba, katika jina la Yesu naombea nchi ya Kenya. Makusudi yako kwa nchi ya Kenya hayawezi kuzuilika. Wachawi hawataweza kuzuia, waizi wa kuiba kura hawataweza kuzuia, mapepo yoyote kinyume na uchaguzi hayataweza kuzuia, ubaya wowote wa madui katika nchi yetu ya Kenya hautaweza kuzuia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajua kwamba katika kitabu hichi cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 2, najua ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, anaweza kutupatia viongozi ambao wanastahili wa kuongoza taifa letu la nchi ya Kenya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na makusudi yako Bwana hayawezi kuzuiliwa. Ikiwa Bwana umeona hawa ambao ni president wanne ambao Bwana wako katika hali ya kutafuta kiti, Jehova Jire, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, wanapoendelea na kampeni hawa rais ambao ni wanne wako kwa kampeni, ikiwa Bwana kati yao wanne, kwa sababu mmoja ndiye atakayekalia hicho kiti. Ikiwa Bwana makusudi yako ni lazima yatimie katika hawa wanne, president mmoja aliye na hofu yako, ale ambaye Bwana atakayekuwa na hofu yako umemchagua Bwana, lazima makusudi yako yatimie. Makusudi yako Bwana ni lazima akapate kutimia katika president yule ambaye umeona ndiye atakayetuongoza Kenya. Baba, katika jina la Yesu, hata katika kupiga kura ili makusudi yako yatimie, wewe ndio utakayeongoza watu katika nchi ya Kenya, millions of millions of people kwenda kuvoti kwa makusudi yako, yule president apatikane. Wewe ndio utakayewaongoza ni nani watampigia kura, na katika kuwaongoza makusudi yako yatatimia, makusudi yako yatatimia. President anayestahili kuongoza Kenya na Bwana, makusudi yako yatatimia. Huyo ndiye atakayekuwa, huyo ndiye atakayekuwa ambaye umemkusudia, ili Bwana ori mama mashaka rababo, makusudi yako yatimie kwake. Nasema shetani hataweza kupinga makusudi yako, hayazuiliwi. Makusudi yako Bwana hayazuiliwi na mwanadamu, haizuiliki na uchawi, haizuiliki na wizi, haizuiliki na ukora, haizuiliki na ujanja, haizuiliki Bwana na mapepo na uganga, haizuiliki na nguvu za giza, haizuiliki Bwana na giza la shetani. Makusudi yako Jehova, makusudi yako Bwana hayawezi kuzuiliwa. Hata katika ujanja hawezi kuzuia makusudi yako Bwana. Yule ambaye umemkusudia, ambaye atakayekuwa president, huyo ndiye atakuwa, huyo ndiye atasimama, huyo ndiye ataongoza Kenya. Maana makusudi yako hayawezi kuzuiliwa na ukora, hayawezi kuzuiliwa na uwizi, hayawezi kuzuiliwa na unyang'anyi. Katika jina la Yesu nasema makusudi yako Bwana yatatimia. Makusudi yako Bwana yalitimia kwa Ayubu, wakati Ayubu alipoteseka, wakati Ayubu alipoondolewa Bwana utajiri aliyokuwa nao Bwana, shetani akasimama ili kuzuia makusudi Bwana yako kwa Ayubu ili asitimie, lakini kwa sababu shetani hana uweza, wewe ndiye Mungu mwenye uwezo zaidi. Makusudi yako Bwana yakatimia, yakatimia. Ayubu kambariki mara mbili ya vile alivyokuwa. Najua kwa nchi yetu ya Kenya makusudi yako Bwana yatatimia. Makusudi yako Jehova, makusudi yako Bwana, makusudi yako Jehova. Ama vile Bwana mtumishi wako amesema, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Waizi hawatazuia makusudi yako katika nchi ya Kenya. Presidenti kutokupatikana, mabaya yoyote hayatazuia makusudi yako Jehova, ili president ambao umemchagua asipatikane. Nasema hawataweza. Nasema na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi yako hayawezi kuzuilika. Uizi, ukora, ujambazi, ujanja hautaweza kuzuia Makusudi yako Bwana kwa presidenti ambaye umemchagua, makusudi yako yametimia kwake, ati asipatikane katika jina la Yesu. Makusudi yako hayawezi kuzuilika, makusudi yako hayawezi kuzuilika, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Watapanga uwizi, watapanga ukora, watapanga ujambazi, watapanga unyang'anyi, watapanga maovu yote, lakini asubuhi ya leo katika nchi yetu ya Kenya, makusudi yako, makusudi yako, makusudi yako hayawezi kuzuilika, ili president uliyemchagua Bwana akose kupatikana. Hakuna wa kuzuia makusudi yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na kutukuza na kukuinua, maana ujasiri nilio nao asubuhi ya leo katika taifa yetu ya nchi ya Kenya, makusudi yako ndani ya nchi ya Kenya kwa president ambaye umemteua atakayepatikana mwezi wa 8 tarehe 9, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Anaenda kukalia kiti hicho ambaye Bwana umemchagua. Watakaposimama na ujanja, watakaposimama na ukora, watakaposimama na ulaghai, watakaposimama na vitisho, watakaposimama na mabaya yoyote, maadui wa nchi ya Kenya hawataweza kuzuia makusudi yako Jehova, ili president uliyemteua, oh Bwana, asipatikane. Makusudi yako hayawezi kuzuilika, hayawezi kuzuilika. Ah, my God Jesus. Oh, rimamama shakarababu. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika, hayawezi kuzuilika. Yule ambaye umemteua, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Huyo ndiye atakayekalia kiti chako. Watakaposimama na ujanja na ulaghai na ukora na ujambazi na uizi, makusudi yako ndani ya nchi ya Kenya kwa president ambaye umemteua tarehe 9 mwezi wa 8, makusudi yako hayataweza kuzuilika katika jina la Yesu. Yule umempanga ndiye atakayekalia kiti hicho, maana makusudi yako hayataweza kuzuilika, lazima yatimie kwa yule ambaye umeona ataongoza Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Ukora hawezi, hawezi, uizi hawezi, ujambazi na ulaghai hawezi kuzuia makusudi yako yasitimie kwa yule ambaye umemchagua, maana makusudi yako hayawezi kuzuilika kwa chochote. Magavana wote, makansela, women rep, oh my God Jesus, wabunge wote ambao umeona wataongoza nchi ya Kenya, makusudi yako hayataweza kuzuilika. Yoyote atakayesimama na ukora na ujambazi na wizi na unyang'anyi kinyume cha makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi yako hayawezi kuzuilika na chochote kinyume. Lazima wale umeteua kwamba wataongoza Kenya, hao ndio wataongoza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ori mama mashakarababu makakakarababu. Na kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyo chini ya jua, maana makusudi yako hayawezi kuzuilika kiuchawi, kiushirikina, kiujanja, kiukora, kiujambazi, kiulaghai. Makusudi yako hayawezi kuzuilika. Wale ambao umewateua wote tarehe 9 mwezi wa 8, hao ndio watakuwa watakalia viti hivyo, kuanzia president mpaka wa mwisho kabisa kansela, watakalia kwa jina la Yesu, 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 maana makusudi yako hayawezi kuzuilika. Oh my God, inua mikono yako, ombea kanisa, ambia wamama tu wabarikiwe, wazee wabarikiwe, vijana wabarikiwe. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Kama kuna mtu Mungu amemteua kuwa tajiri, wachawi, washirikina, wabaya wote wanaotokana na shetani ambao wamesimama kuzuia 100%, hakuna anayeweza kuzuia makusudi ya Mungu Katika jina la Yesu. Oh, rima mama shakarababu. Makakarababu. Oh, rima mama shakarababu. Makakakarababu rima mama shakarababu. Rika irima mama shakarababu. Makakakarababu rima mama shakarababu. Katika jina la Yesu. Ombea tu kanisa la Bwana. Mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo. Baba, katika jina la Yesu, kwa wamama, wazee na vijana ambao ni kanisa lako, makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kama Bwana umepanga kuwainua na kuwabariki, hakuna chochote kinachoweza kuzuia. Oh my God, kinachoweza kuzuia ili wasibarikiwe, ili wasifanikiwe, katika jina la Yesu. Chawi hautaweza kuzuia, ganga hautaweza kuzuia, mapepo hayataweza kuzuia, uganga hautaweza kuzuia, katika jina la Yesu. Makusudi ya Mungu yanaenda kutimia kwako mama, yanaenda kutimia kwako mzee, yanaenda kutimia kwako kijana, katika jina la Yesu. Amini Mungu kwamba anaweza mambo yote, anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Amini Mungu kwamba anaweza mambo yote, anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza mambo yote, na makusudi yake hayawezi kuzuilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makusudi ya Mungu wetu hayawezi kuzuiliwa na ushirikina na uchawi na mapepo ambaye amesimama kinyume. Usibarikiwe, usiinuliwe, usifanikiwe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, makusudi ya Mungu hayazuiliki. Lazima ubarikiwe, lazima ufanikiwe, lazima uinuke kimaisha katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nataka tuende kumalizia na hitaji hili. Nataka tumalizie na hitaji hili. Kuna roho ya ajali katika nchi yetu ya Kenya. Nataka tusimame tukatae roho ya ajali ndani ya nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu. Naomba tusimame tukatae roho ya ajali. Popote ulipo unanisikia ndani ya nchi ya Kenya, unasikia hitaji hili, naomba hata na wewe pia uanze kuomba hapo. Tukatae roho ya ajali. Nataka usikie hivi, makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ikiwa imempendeza Mungu leo asubuhi, hii roho ya kusababisha ajali katika barabara nchi ya Kenya iondoke na isiwepo tena. Hawawezi kuzuia makusudi ya Mungu ili ulinzi wa Mungu ukose kupatikana Kenya kwa jina la Yesu. Nataka tuombee barabara za nchi ya Kenya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na inua nchi ya Kenya mikononi mwako Bwana. Angalia roho ya ajali ambao Bwana inaendelea kwa sasa. Hiyo roho ya ajali inayotokana na shetani kuzimu akitumia maejenti wake kwa sababu ya kumwaga damu isiyo na hatia, katika jina la Yesu. Ile damu Yesu ambaye ulichinjwa, Yesu ulichinjwa, Yesu ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu. Ulichinjwa Yesu, kamnunulia Mungu watu. Oh, kwa damu yako jamaa, kabila na lugha na taifa, naomba hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu itakase nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu. Takase barabara za Kenya kwa jina la Yesu. Makusudi yako Bwana hayawezi kuzuilika. Naomba kuanzia asubuhi ya leo, ile roho iliyosimama kinyume cha barabara ya nchi yetu ya Kenya kusababisha ajali, kumwaga damu isiyo na hatia, kuanzia majira haya, makusudi ya Mungu yasiyozuilika, ambayo hayawezi kuzuilika, ya kuweka security, ya kuweka ulinzi katika barabara zetu za nchi ya Kenya. Bwana, makusudi yako, makusudi yako, makusudi yako yakatimie sasa. Hiyo roho ya ajali ikaishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua makusudi yako ni ulinzi kwa barabara za nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani kuzimu hawezi kuzuia makusudi ya ulinzi wako kwa barabara ya nchi ya Kenya. Linda Bwana wa Kenya, linda Bwana hata wageni wetu ndani ya nchi ya Kenya. Hii roho ya ajali, hii roho ya ajali ikachomeke na kuteketea Katika jina la Yesu, kila maagent wote wanaotokana na shetani kuzimu kusababisha ajali katika nchi yetu ya Kenya, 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 hao maagent wote kuanzia siku ya leo mipango yao isifaulu, isifanikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makusudi yako Bwana ya ulinzi wa barabara katika nchi yetu ya Kenya yakatimie sasa, mahali ambapo ajali zilikuwa zinatokea, kwamba hapo ndio madhabahu ya ule mwovu shetani aliyoiweka kumwaga damu isiyo na hatia. Bwana, naomba damu ya Yesu ifike huko, ifike huko Bwana, ifike huko, ifike huko, ifike huko Bwana, ifike huko, ifike kwa hizo madhabahu zao, ifike kwa hizo madhabahu zao. Damu ya Yesu, makusudi yako Bwana ikatimie, ulinzi ukaingia huko, ajali isipatikane tena, ajali isitokee tena, damu isiyo na hatia haitamwagika tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makusudi yako ambayo hayazuiliki na shetani kuzimu na madevil worship na maroho yote yaliyosimama kusababisha ajali barabarani katika nchi yetu ya Kenya, makusudi yako hayawezi kuzuilika kwa chochote kile katika jina la Yesu. Simama na barabara zote katika nchi yetu ya Kenya. Maeneo madhabahu haya yalikuwa ya shetani kuzimu kusababisha ajali mara kwa mara, damu ya Yesu imefika hapa. Sambaratisha hizo madhabahu na vunja na kubomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana maana umetenda. Sante Bwana maana umefanya. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kanisa lako nalikabidhi mkononi mwako. Nchi ya Kenya naikabidhi mikononi mwako. Watumishi wako na wakabidhi mikononi mwako, wanapoendelea kusimama katika zamu na kulitia jina lako Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya kwa majira haya ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, Bwana ukazidi kuonekana na kusikia maombi yote, maana ninajua wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Yale yote tumeomba, tumeombea kanisa, tumeombea nchi yetu ya Kenya, tumeombea uchaguzi, tumeombea ulinzi kwa barabara ya nchi yetu ya Kenya. Asubuhi ya leo makusudi yako Bwana hayawezi kuzuilika, ili president, magavana, senator, women rep, wabunge na makansela wakaweze kupatikana wale ambao umekusudia, maana makusudi yako hayawezi kuzuilika katika jina la Yesu. Sante kwa maana Bwana umesikia maombi ambayo tumeomba, kama vile umesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitawaitikia na kufanya mambo makubwa magumu siyajua. Bwana, tumekuita kwa yote, tuna imani umesikia na kazi yako imeanza sasa, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini, sote tuseme amen, amen, amen.